Katika sehemu yetu ya kuhakikisha kuwa unajua Kiswahili ni kitamu. Kiswahili ni lugha ambayo wengi wanaona ni lugha ngumu, lakini leo utajua kuwa ina ladha yake nzuri kabisa. Lakini kwanza hebu tujue kama watu humu nchini wanajua Kiswahili. Niambie, parachichi ni nini?
Parachichi ni kite, sijui kama ni kite or
Ni kite.
Parachichi ni aina ya mnyama fulani.
Parachichi ni tunda.
Parachichi ni matunda ile inaitwa avocado.
Msurupwenye ni nini?
Msurupwenye.
Ni mtu mnafiki ama nini?
Msurupwenye? Sijui.
Msurupu.
Msurupwenye.
Msurupwenye. Hapo msurupwenye sielewi sana, lakini mnaweza kuniambia.
Msurupwenye I think ni mavazi.
Hebu tuambie kidomwa ni kitu gani?
Kidomwa. Ai, yake mimi sijaisikia.
Kidomo. Kidomwa.
Kidomwa. Don't know, ndio.
Kidomwa.
Hizo ni Kiswahili za Kenya ama ni za TZ?
Ni Kiswahili cha Kenya ama ni Kiswahili cha wapi iko? Wanauza kidomwa ni kitu gani? Nuhu.
Na bila shaka kidomwa ni aina ya pambo fulani hivi, kitu ambacho kinatumika kama kalamu ama penseli ambacho wanakiita lipstick. Ndio.
Kwa hivyo mimi najipaka lipstick, wanawake wengi wanajipaka lipstick, lakini hawajui kuwa kwa Kiswahili inaitwa kidomwa.
Ni vitu vyepesi tu, vipo vitu vingi ambavyo kwa kweli vinavyotumika kila siku katika mazingira yetu ya kawaida, lakini watu hawafahamu.
Munene, umesikia mwingine pale amesema kuwa parachichi ni mnyama.
Unajua amenichekesha sana kwa sababu hata yule binti ambaye alikuwa anasema umemuuliza kidomo amevaa, amejipaka, lakini hajui.
Hajui.
Na ndio maana kwamba wakati mwingine tunasema mambo mengine si kwamba lazima ufunze shuleni. Kwa sababu kama binti unaona amerembeka kwa sababu amejipaka kidomo. Parachichi ni tunda. Na tunda ni tunda ambalo sasa liko kwenye msimu. Mimi hupenda kula kama mawili mawili.
Ndio maana Naona.
Kuniangalia hivi.
Ndio maana umejaajaa.
Kirumbi cha mtu sio kujaajaa. Huyu hajajaajaa, ni kirumbi cha mtu.
Sasa kirumbi na kujaajaa kuna tofauti gani?
Unajua kuna tofauti ya mtu kujaajaa, unaweza kuwa tu uko mdabwada, yani kwa mfano umejiachia achia tu. Sawa eh? Kizembezembe. Unajua kuna kujiachia kizembezembe. Huyu hajajiachia kizembezembe. Ni kwamba kamebarikiwa lakini katika mazingira tofauti.
Baraka.
Maana yake kuna huko sasa kirumbi cha mtu ni mtu ambaye ni mkubwa, ana miraba. Sijui kama yake ngapi, lakini wanasema wengine 7,
Minne.
Lakini kuna wale ambao katika mapambo mengine ambao watu wakiangalia, kama kwa mfano ukiangalia picha ya mwanamke utasema ni mrembo kama umeona sura yake peke yake. Lakini ukimwona kama mwanaume utasema kama wewe Alustadh Pasua nikuangalie nitatumia neno gani?
Kwa maana kwamba ni handsome. Unasema labda pengine kuna majina mawili unaweza kutumia moja kwa moja bila kuangalia mavazi ya mtu. Huyu mtu ni mlimbwende au mpambe. Maana mwanamume hawezi, mimi siwezi kumwambia mnene mrembo au unaona na
sitaki uniambie, oh unaniambiaje mimi ni mrembo? Afadhali Mashirima.
Ndio tunajaribu. Kwa maana hiyo kwa Kiswahili ipo tofauti kati ya mwanamume na mwanamke. Mwanamke unaweza kusema ni mrembo na kuna mambo ambayo yanapelekana na hiyo. Urembo unaweza kuja kwa mwanamke ima kwa anavyovaa ama anavyoonekana, muonekano wake kwenye sura.
Sasa hapo nitaingilia kidogo kwa sababu mara nyingi huwa tunavurugana na huyu jamaa. Siku hizi ni siku ambazo unapata tunatafutana kwenye mtandao. Mara nyingi unapata mtu amekwenda amepiga haka kapicha ambako mnakaita passport.
Uso peke yake.
Uso peke yake.
Ndio.
Binti akijipiga picha.
Ndio.
Kuna wale ambao kwa kuangalia tu kwa ngoma za bongo unasema ni kisura. Yaani kila mtu anapiga
Ni kisura.
Sasa kisawe chake cha mwanamme, kwa sababu nyinyi mabinti, na nataka Mashirima aniambie, kwa sababu kuna mwanamme ambaye mimi niliambiwa na mabinti sijui, wengine pia waliniambia mimi, siwe Bakari. Sasa kwa muonekano tu, sio kwa sababu sijui umekwenda kupiga zoezi ama umekula mna mavazi mazuri, kwa sababu maneno mengi ambayo Bakari anazungumzia yanahusiana na muonekano wa mtu mzima.
Gym ni nini?
Mwanamme akiwa anavutia kwa sura utamuita nani?
No, lakini maneno yapo, unajua
Mimi hilo neno sina.
Kama gani sasa?
yapo majina mengi ambayo yanategemea sura ama muonekano wa mtu. Kama vile mwanamume unaweza kusema ni mpambe. Maanake opposite ya mtu ambaye si mpambe kwa Kiswahili ni mtindija, ugly. Kwa maana hiyo kama wewe ni very ugly unakuwa ni mtindija.
Lakini sio kwa wanaume peke yao.
Lakini sasa mwanamume kwanza, unajua sura ya mwanamume huwezi kutumia neno kuremba.
Lakini upambe kwa mwanamume mimi vile ninavyoelewa Mashirima, na mtazamaji nielewe.
Naam.
Mwanamume anapambika sio kwa sura.
Ndio.
Mwanamume anapambika wapi?
Kwa muonekano, kwa misuli, kwa anavyotembea.
Lakini kuna wale watasema kuwa mwanamume anapambika kwa pesa.
Asante.
Basi sasa kwa sura, kwa sababu mara nyingi wanaume hawajazoewa kuambiwa, na wanawake na wajua, mnasema hiki
Haiwa, mambo si ndio hayo. Sasa
Ni mhandi.
kijamaa ni mhandi. Huo uhandi ni nini?
Kwa Kiswahili huo uhandi ina majina mawili. Unaweza kusema kama mtu ni mpambe kwanza, au pili ni mlimbwende. Mlimbwende bila kuangalia nguo alizovaa ama umbo lake alivyoumbika. Manake yapo majina mengine.
Lakini kuna hili neno lingine la mfua uju. Mfua uju nalo linatoa maana ya nini haswa?
Mavazi.
Unajua kwa Kiswahili unapovaa nguo ikakushika na ikakupendeza, unaweza kusema wewe ni mtanashati, ukawa mpambe, ukawa mlimbwende, ukawa mfua uju, ukawa mnyange au mmalidadi. Sasa malidadi ni jina linalotumika sana Tanzania kwa sababu limetokana na umaridadi. Wao wana tatizo la L na R. Kwa maana hiyo unasikia baada mtu akwambia maridadi, mmalidadi. Mtu ambaye amevaa nguo zikamvaa.
Naam, lakini katika hayo hayo masuala ya mavazi kuna msurupwenye ambao watu wengi wanadhani kuwa ni ile overoli.
Ndio.
Msubu.
Lakini kuna wale ambao wanatumia hiyo ya overoli, wanatumia bwela suti.
Ndio.
Tofauti kwa wapi?
Unajua kwanza ieleweke kwamba hayo mavazi mawili yana tofauti kubwa. Moja nusu, jingine zima. Overall ndio bwela suti. Ndio maana inaitwa suti. Kama ilivyo suti, ukivaa suti jina lake ni kwamba kutoka juu labda ukavaa koti na ukavaa suruali. Inaitwa bwela sasa
Inamaanisha ni suti ya ukabwela. Bora ikiitwa bwela suti.
labda pengine pana hoja za kileksikografia ambazo watu wanatumia ambazo zimeweza kuunda jina hilo. Lakini kimsingi ni kwamba ile ni suti. Ndio maana unakuta unalivaa kutoka juu kwenye maungo mpaka chini.
Lakini pia kuna lile ambayo ni bwela suti ambalo linavaliwa wakati kunanyesha. Inaonekana kama bwela suti lakini linakukinga na yale maji ya mvua.
Sasa ile tofauti yake ni kwamba ni raincoat, inaitwa umbopa kwa Kiswahili.
We.
Raincoat kwa Kiswahili inaitwa umbopa. Maana sasa inaweza kuwa si lazima iwe kama suti, ni dude kubwa tu ambalo linakuzuia labda. Kwa hivyo kuna kila kitu kina jina lake. Sasa msurupwenye ni apron. Uko jikoni, hutaki labda kushikwa na supu vile, kumwagikiwa na supu au chochote au kuchafuka kwa masizi. Kwa maana hiyo unavaa kipande cha nguo kinachokinga sehemu maalum ili zisije zikachafuka.
Naam. Na katika masuala ya matunda sasa, wewe umesema kuwa unapenda haswa parachichi kama mbili hivi, ule na githeri hivi ama wali.
Hebu niulize, usimwambie tu umesema tu.
Hata nne, hata nne, hata nne.
Huyu hula kama sijui anavyokula nini maparachichi.
Nilimwambia mzee nyumbani yetu hatuuzi.
Sasa kuna ile hali wakati ambapo mtu anaenda kununua tunda, analikagua lile tunda kujua kama limeiva ama halijaiva.
Naam.
Ni bivu ama ni bichi? Unafanya nini?
Ni kufinya finya, ni kubonyeza. Namsikia mwingine anasema kubonyeza.
Sasa kuna tofauti kubwa sana. Labda Mnene pengine hebu ueleze, maanake wewe nadhani unapenda ukila maparachichi kama ni bivu.
Mimi nadhani unajua kama wewe ni mtu ambaye unauza matunda, mnyanya, maparachichi hayo ama matunda mengine ambayo yakiwa ni mabivu, upendi watu yakiyashikashika, kwa sababu akija mwenzake atasema sipendi hili limepondeka pondeka.
Naam. Naam. Unaona sasa lugha ya barabarani wanayotumia ndio lugha tunazozitumika sasa.
Limepondeka pondeka, si ndio wanasema? Wanasema limepondeka pondeka.
Kwa hivyo neno halisi tukimalizia la kutumia ni
Tunda kama limeiva linatomasa, unalitomasa.
Tomasa.
Ni kama vile ashakumsimatusi jipu, ashakumsimatusi jipu. Kama vile una kijipu sehemu fulani hivi, lakini kinanyeza. Unajua kuna ule muwasho unaotaka kila siku unakualika, unakuinvite, unataka kukuna, unasikia tu raha kukuna.
unataka tu kukuna kuna.
Hata kama kidonda kinatoka kule ndiko kuna kuitwa kunyeza. Sasa ili ujue kama limeiva lipo karibu kupasuka, labda unalitomasa. Naam.
Haya, asante sana Al Ustadh Pasua Nuhu Zubeid Bakari na Nyama Mbadala Munene Nyaga.
Mwana Nyaga.
Na nilikuwa natamani kama tungekuwa na muda zaidi, maanake tulikuwa tumejipanga kweli.
Sana. Sana, sana, sana.
Itabidi tungojee hadi siku ya Ijumaa ijayo. Asante sana kwa kuungana nasi. Mimi ni Mashirima Kapombe, hii ni Nipashe Weekend. Usiku mwema.